Eh bwana, straight from A Town A City, au sio bwana, wanaita Geneva of Africa baby, au vipi bwana? Sugar Stanian baby. Mimi naitwa MONI CENTROZONE, au sio bwana, kupitia Global TV, au sio bwana, niko na kijana ambaye amefanya maajabu, au sio, ameandika historia kwenye albamu kubwa kabisa ambayo kutokea 2019, Yule Boy Country Wizzy Gaddafi. Mambo vipi?
Yeah, shwari naje?
Shikopo mbaya.
Mbaya mbovu.
Kuna yule jamaa mmoja mbabu fulani wa Marekani, yule mjomba wako yule.
Yule mwana DJ Khaled yule.
Mwana DJ Khaled yule.
Eh, uncle yule.
Mjomba kama mmetaka kufanana hivi.
Si unaona mwenyewe code.
Tell me about this album, what's so special? Kitu gani imesababisha umeweka ngoma 30 kwenye album, especially kwenye muziki wa hip hop ambao watu wengine wanapengine wanaopiga vita una changamoto nyingi? Kitu gani kimesababisha umetoa package ya ngoma 30?
Mi kwanza nina sababu zangu mwenyewe binafsi kwa sababu katika game yangu nimekuwa katika miaka 10 ya hustling ya game yangu kujitengeneza, lakini pia nimekuwa katika miaka 10 imekuwa 7 ya struggling, 3 ya mafanikio. Maana yake nikimaanisha kwamba kuanzia 2017, 18 na 19. Kwa hiyo 3 mara 10 unapata 30. Nikasema hiyo naweza nikatumia kama formula ya mwenyewe kujicalculate na kutengeneza ngoma 30 kama ukumbusho ambao na nikijiangalia miaka yangu na hustle yangu ya muziki wangu. So nikaona hii ni sababu ya mimi pia, lakini pia nikaamua kwamba lazima niweke history kwa sababu game yetu tumekuwa tuna ufinyu wa kutoa album yenye ngoma nyingi. Unatoa ngoma ambazo zinatoka nyingi sana, zinakuwa ambazo zimetoka radio, lakini pia upande wa huku kwenye album unakuta ngoma chache sana ndo mpya. So mimi nikasema nahitaji kuwa na ngoma nyingi sana mpya. Alafu niweke zile specials ambazo najua hizi zilinitambulisha mimi. So ukiangalia katika album utaona ngoma ambazo zimezeka mule ni kuanzia miaka 3 ya mafanikio yangu. Nikimaanisha 2017, 18 na 19.
Okay, sawa, na nimeona umekuja umekuwa huko na tour bus, umeona timu kubwa zaidi ya watu 30, media tofauti tofauti, umeelewa, hotel na kila kitu and stuff like that. Tell me, yani umesacrifice vipi kwamba kuinvest, sababu nimeona kwenye hii tour hamna sponsor, hamna kitu chochote. So imekucost vipi kuandaa tour kama hii?
Imenicost kwa sababu inabidi ili ukuwe mkubwa lazima ujiandae, lazima utoe kitu mfukoni, lazima ujidhatiti mwenyewe katika mipango yako. So sikuhitaji mtu yote kwanza niamini, nimehitaji niwaaminishe kwanza watu ili hata next year watu waone ukubwa wangu, waone vile ambavyo najituma. Kwa hiyo nilianza kwanza kujituma mwenyewe nikiamini kwamba nitaweza. Nimetoa pesa kwa kweli, kwa show imenigharimu kwa sababu ukiangalia timu ya watu 30 na huko pia nimeandaa watu zaidi ya 12. So tuna timu jumla mostly, yeah, tuna mostly watu kama 46 hivi, umeelewa? So kuamiliki watu wote hao ni zaidi ya gharama kwa siku, na tupo hapo kwa siku 3. Lakini pia inabidi tukodishe cost, inabidi tuandae maandalizi, almost imetumika kama milioni 6 ya tu maandalizi madogo madogo ambayo ya kuhakikisha show inakuja kwa nzuri.
Bado watu bado kuna Wema Sepetu, Aunt Ezekiel.
Bado hapo naongelea tu maandalizi, sijui unanielewa. So ni kitu kikubwa kwangu, nadhani ilibidi tufanye hivi kwa sababu inabidi tufanye, isipokuwa sisi wengine hawezi kufanya.
Sawa. Na vipi kuhusiana na mikoa mingine? Tumeanza Arusha, then what next? Tunaenda mikoa mingine kuzindua album, tunafanya nini? What next kutokana kwenye ratiba yako ambayo inaendelea kutokana na album?
Tunashukuru kutokana na nyanda za kaskazini huko imekuwa ni shangwe kubwa, watu wamepokea album vizuri, and tunapotoka hapa twendi mbali, tunaingia kwanza Moshi tarehe 6 ambayo ni Ijumaa, umeelewa ya wiki ijayo. Tunaingia Moshi pale, tunazindua pale Club Reston. Tutakuwa na package hii, tutakuwa na MONI CENTROZONE, Mr Hostel, sio bwana, tutakuwa na The Queen Wema Sepetu, tutakuwa na Young Lunya, tutakuwa na Jolly, nitakuwa na MOTRA the Future na wengine kibao, umeelewa? So ni kitu kikubwa, lakini baadaye pia tutafanya show nyingine kubwa Dodoma mwisho wa mwaka, lakini pia tutafanya Dar es Salaam na tunaangalia pia kufanya kati ya Mtwara au Mbeya.
Yes, na vipi kuhusiana na inspiration ya Bi Mkubwa kwenye hii album? Nimeona kwenye intro umemweka Bi Mkubwa. What's so special about her? Tell me, tuambie kuhusiana na Bi Mkubwa, kuna kitu cha kusema?
Ukiangalia kwenye intro, almost album nyingi zinakuwa na intro. So intro maana yake ni introduction. To me nikasema nilete creativity. Actually mama yangu nilimwambia kwamba nataka tu nitumie voice note unielezee mimi nilivyozaliwa, nilikuwa napenda nini, ili mimi niandike iwe kama biography. Hakujua kama namuweka katika album. So alivyorekodi katika simu yake akanitumia. Hakwenda studio, alijirekodi katika simu akanitumia because nilimdanganya, nilitaka pia niende nimsurprise. So alivyonitumia nikaiedit ile, nikaiweka kwa sababu nilikuwa nataka introduction. Na maana introduction maana yake ni kunizungumzia mimi, na mimi introduction yangu sio ya muziki. Kimziki tena watu wananijua mimi ni Country Boy. So they need to know the other side of Country Boy. That's introduction.
Kuzaliwa na kila kitu.
Umeelewa? So nikataka kuleta huo uhalisia. Ndio kitu ambacho tumekifanya and imekuwa ni positive, nimekuwa na feeling kubwa sana na watu wamekipenda and I'm glad creativity imekuwa nzuri.
Yeah, big stuff. I'm proud of you, man.
Yeah, yeah.
Na vipi kuhusiana na Shemela?
Let up.
Shamela, she's fine, man. She's fine, she's good, I'm happy, I support.
Yuko nchi gani?
Yuko nje, yuko Germany.
Ujerumani.
Yeah.
So vipi, tuna mpango kwenda kuzindua Ujerumani?
Tuna tour ya Italy, nadhani tena mwezi wa pili, lakini German bado. So tutaanzia kwanza Italy.
Tutaanza kwanza media tour na vitu kama hivyo stuff.
Yeah.
All the best, my G.
Bless up.
Bwana kwenye kipaza na kiwasha na kipaka hiyo host baby MONI CENTROZONE, na nyuma ya kamera Apollo Benjamin tu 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 Apollo Benjamin mtu mbaya believe that. Bow.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.